Imeelezwa kuwa kwa kipindi cha mwezi Mei mwaka huu, jeshi la polisi mkoani Songwe linawashikilia watuhumiwa wapatao 680 kwa tuhuma ya kujihusisha na makosa ya jinai yakiwemo matukio ya ukatili wa kijinsia, uvunjaji, wizi, mauaji na utapeli kwa njia ya mtandao, pia ukiukwaji wa usalama barabarani. Hayo yamebainishwa na kamishina msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi mkoani Songwe SACAP Agustino Senga wakati akizungumza na waandishi wa habari mkoani humo.
Kwa kipindi cha mwezi Mei, jeshi la polisi mkoa wa Songwe imewashikilia watuhumiwa takribani 680 kwa tuhuma za kujihusisha na makosa mbalimbali ya jinai yakiwemo makosa yale ya ukatili wa kijinsia, uvunjaji wa majumbani, ofisi na stores, wizi, mauaji, udanganyifu au utapeli kwa njia ya mtandao, dawa za kulevya, ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani na kusababisha ajali na vifo.
Sambamba na hilo, jeshi la polisi linawashikilia wanaume wawili ambao ni wakazi wa Kaloleni wilaya ya Songwe wanaofanya shughuli za uchimbaji madini kwa tuhuma za kumbaka na kumuua mtoto mwenye umri wa miaka 2.5 mkazi wa Kaloleni, huku uchunguzi wa awali ukibaini kuwa mauaji hayo yamehusishwa na imani za kishirikina.
Katika mwezi huo jeshi la polisi mkoa wa Songwe liliwashikilia wanaume wawili ambao ni wakazi wa Kaloleni wilaya ya Songwe wanaofanya shughuli za uchimbaji wa madini katika wilaya hiyo kwa tuhuma za kumbaka mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 2.5 mkazi wa Kaloleni, tukio ambalo lilivuta hisia sana kwa wananchi ukilinganisha umri wa huyo mtoto. Kwamba watuhumiwa hao walifanya tukio hilo kwa kumchukua mtoto huyo nyumbani kwao na kumgiribu kwa peremende na biskuti na kumchukua hadi kwenye shamba la mahindi umbali wa kama mita 130 hivi kutoka nyumbani kwao, ambayo hiyo ilikuwa ni Mei 9 mwaka huu 2024, na kumbaka kwenye shamba la mahindi baada ya kuachwa na mama yake mzazi akiwa amelala, na alipoamka mama hakuwepo, mtoto akatoka, na basi watu hao wakapata nafasi na kufanya kitendo hicho cha kinyama na kikatili. Uchunguzi wa awali ulibaini kuwa mauaji yametokana na imani za kishirikina kutokana na biashara wanazozifanya za uchimbaji wa madini, imani potofu kabisa.
Akitoa ufafanuzi juu ya ulinzi shirikishi, Kamishna Senga amesema kuwa wao kama jeshi la polisi wana mpango mkakati wa kuweka askari wa ukaguzi katika kila kata ambao watasaidia katika kufanya doria kwa lengo la kuweka usalama kwa jamii.
Polisi shirikishi, ushirikishaji wa jamii umetusaidia sana, na sasa tuna mpango mkakati ambao tumeshusha askari wakaguzi kata, kwamba at least kila kata iwe na mkaguzi, na pale ambapo tumeshindwa kupata askari mwenye cheo cha ukaguzi, basi askari wa kawaida wamepangwa katika kata hizo. Imetusaidia sana. Idadi ya askari kulinganisha na population tulio nayo kwenye mkoa wetu haitoshi. Kwa hiyo wananchi wameweza kutusaidia sana katika kufanya hii doria, katika ulinzi shirikishi, ulinzi jirani. Tunaposema ulinzi jirani, ukiondoka kwenda shambani basi kabidhi nyumba kwa ndugu yako au mtu jirani, sitakuwepo. Lakini pia ameweza kutusaidia kutoa taarifa za uhalifu na uhalifu, na imetusaidia sana kupunguza makosa katika maeneo yetu, lakini pia imetufanya tuwe karibu zaidi na wananchi, na kwamba jeshi ni la kwao, wasiogope. Kwa hiyo imetusaidia sana, na tunaomba na vyombo vya habari kama mlivyo hapa muendelee kutusaidia kuisambaza falsafa hii kwamba swala la ulinzi na usalama kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu ni la kila mwananchi. Polisi tunakuwa pale juu, lakini kila mwananchi ana wajibu wa kulinda mali zake na za mwenzake, lakini na uhai wake pia. Kwa hiyo ulinzi wa mali za umma na binafsi ni wetu sote.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti juu ya ulinzi na usalama wa jamii, wananchi wa halmashauri ya mji Tunduma wameeleza kuwa polisi jamii kupitia mpango wa ulinzi shirikishi wametaja kuwa ndio chanzo cha kuimarika kwa ulinzi na usalama katika maeneo yao.
Kiujumla matukio ya uhalifu yamepungua kwa sababu saizi mmekaa kijiweni au mmekaa sehemu yoyote, kusikia kelele za mwizi mwizi hazipo, hata zile purukushani za polisi kupita, tofauti na kipindi cha zamani ilikuwa polisi wanapita kila muda, wanapita kila wakati.
Kauli mbiu ya jeshi la polisi inasema tii sheria bila shuruti. Kwa maana hiyo, endapo tukikamata mwizi ni kumshusha polisi moja kwa moja.
Ninaomba polisi washirikiane vema na raia ili raia wawe salama na polisi watekeleze majukumu yao kwa wakati sahihi.
Matukio ya uhalifu yamepungua, yani hayako kivile, umeona, yani sio yale labda ya kila siku kila siku, kwa sababu huku mtaani kwanza kuna polisi jamii, na hata vile vile kiukweli tuimkamata mtu majira ya usiku alafu maelezo yake bado hayajajitosheleza, umeona, huwa tunamkamata tunampeleka sisi wenyewe ndani, huwa tusubiri polisi mpaka waje.
Jina langu ni Christina Laitoni na hii ni Songwe TV1.